Kupambania Kombe la Mapinduzi kwa upande wa klabu ya Yanga, safari yao inaanza hapo kesho mbele ya Jamhuri. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Hii yote ni kutokana na coach Miguel Gamondi, ambapo ameweka wazi idadi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia wachezaji wengi tunafahamu watakwenda kukosekana kutokana na masuala ya kwenye upande wa timu za taifa. Lakini pia hapa kwenye majina ambayo nitakwenda kuyatoa, nitatoa pia na orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye timu za vijana ambapo wameongezwa kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa kiundani zaidi. Bwana, kesho Yanga wanashuka dimbani kuvana na Jamhuri kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho mwalimu Miguel Gamondi ameweza kukitangaza ndani ya klabu hiyo. Kwenye upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Metacha Mnata. Tunafahamu pia golikipa Metacha Mnata ni moja ya golikipa ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu na hata akipata nafasi kuna kitu ambacho anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo, tayari jina lake hapa lipo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Jamhuri. Lakini pia golikipa Abdul Twaribu Msheri, golikipa huyu ambaye tunafahamu bado umri wake unaendelea kuruhusu kulingana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo kwa upande wa mechi ya siku ya hapo kesho, hivyo naye pia ni moja ya golikipa ambaye atakwenda kuhusika. Hivyo tunasubiri kuona ni namna gani ambavyo kwa upande wa klabu ya Yanga watakwenda kumtumia golikipa huyo. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mabeki, yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu kwa siku za hivi karibuni aliweza kupata nafasi na aliweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Hivyo kuelekea kwenye mechi hapo kesho mbele ya Jamhuri ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Nixon Kibabage naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia beki Gift Freddy naye pia yupo kwenye orodha ya mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa taarifa tu ambayo naweza nikawapatia hapa, mabeki watatu kutoka kwenye upande wa timu za vijana ambapo bado majina sijaweza kuyapata vizuri hapa, nao pia watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo hapo kesho kulingana na namna ambavyo taarifa ilivyo, na majina yakiweza kutoka tutakwenda kuyafahamu hapa. Lakini pia viungo yupo Abubakar Salum Shuaboy, tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu kazi yake, hivyo pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu ni muda mrefu na huenda akapata nafasi ya kuweza kuanza na wanayanga kwenda kumshuhudia Jonas Gerard Mkude kwa sasa kiwango chake kipo vipi na ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia Zawadi Mauya naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo hapo kesho. Tunafahamu pia moja mchezaji ambaye akipata nafasi anaonyesha uwezo. Lakini pia kwa hapa Faridi Musa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi huko atakwenda kutumika kama kiungo wa katikati kulingana na kile ambacho mwalimu Miguel Gamondi anakihitaji zaidi. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mawinga yupo Jesus Duka Pele Morocco kuelekea kwenye mechi hiyo. Tunafahamu moja mchezaji ambaye ni ana uwezo mzuri, ni moja mchezaji ambaye amekuwa akitoa kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia tukiachana na Jesus Morocco yupo Skudu Makudubela. Skudu Makudubela mzee wa kazi, mzee ambaye amekuwa akiwaonyesha vitu vizuri zaidi wana Yanga. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Dennis Nkane, bwana mdogo ambaye ni muda mrefu kwa upande wa wanayanga kuweza kumshuhudia, hivyo naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia Crispin Ngushi naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati kwenye eneo la washambuliaji, bwana mdogo Clement Mzize naye pia yupo kama kawaida kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Hafidh Konkoni naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Yanga watakao kwenda kuhusika kwenye mechi dhidi ya Jamhuri, mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri. Na kama ambavyo nimeweza kueleza hapo awali kwamba kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho, huenda pia wanayanga wakaenda kumshuhudia mchezaji mpya kutokana na taarifa namna ambavyo imetolewa. Lakini pia kiungo mwingine ni Shehani Hamis ambaye nitaka nimsahau hapa, kumradhi. Shehani Hamis ambaye ni usajili mpya huu kwa upande wa wanayanga, watakwenda kumshuhudia pia kijana huyu. Je, kwa orodha ya wachezaji hao ambao nimekutajia hapa, Unadhani Yanga watakwenda kuwang'ang'ania Jamhuri ama mechi inaweza kuwa ngumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.